Meisisi Yesu. Bwana asifiwe. Njo mishipa apa iltung'anak le Nkai. Entishipata amu etamayianaki duo yiok. Etabawua enkata ang'. Nejo olaranyani etabawua enkata ang'. Taata etabawua enkata ormaasai. Kake madolta iyatata enchipai. Meisisi Yesu. Meisisi Olaitoriani. Atajeuo taa sii kanyor Enkai. Aishiriki te kanisa e PCEA nanyor Olaitoriani. Ore eniare nashukoki osapuk lang duo taata oyewuo ena aa Gachagua. Gachagua, noona yiok kira ntomonok nelo olosho lormaasai idolta enikiba enyorrata. Mekimbayie kikinyor iyie oleng. Nikitejo ashe, ashe, ashe noonkai pokira. Itegelaka duo yiok ilasho lolosho lang, ilayiok likiyiolo. Ore kulo ayiok litegelua, Ole Seki, Ole Parseina, aa Kanchori, orkulie ake lemaiko. Kitii tenebo ninche. Ore lelo ayiok litegelua naa ilayiok oonyor olosho. Nikitii tenebo oyie. Kinyor iyie, nekisuj iyie mpaka oldakikai le musho. Kitejo karibu, nikitejo ashe amu eniare taata ilotu ena osho lang. Eniare taata ilotu ena murua ang. Naa ore ena ng'ole kata piilotu shumata tende, itu ekinturraa yiok. Nele sii duo taata ake oyie tushukunye. Gachagua, kanyoo iyieu nikincho iyie? Kanyoo iyieu nikintaas iyie? Kira olosho le Korompoi. Kanyoo iyieu te yiok? Amu ore ina toki niyieu naa ekincho iyie. Kaomon intae, nchoo ake oltung'ani oning'ito enajito tiaki Gachagua. Amu magira akurrisho, nemaurisho, kayieu atejo kaagelu. Tenimikigelu irkulie tung'anak ore nanu kaagelu. Gachagua, aira olee odupa lekibaya nkiasin. Ore ng'ole peenye eilata adou, ore ng'ole peetadowuo eilata, Gachagua oiroro. Enaa me ninye? Ninye ake oinyiang'or iyiook nitadouni eilata. Kesipa enaa mesipa? Kesipa enaa mesipa? Ina naa kinyorrie Gachagua onkulie ake. Gachagua, itodua orbaribara liimua. Menyor iyiook kira irmaasai amu keyioloi ajo ekira linonok. Nchoo ake piimpang, ming'uaa ake iyiook kitiu enaa duo piilotu. Tipika olama ena murua. Ntaaki iyiook orbaribara, ntaaki iyiook oldaraja likilang'ie tenikiponu ina olong aagelu iyiook. Gachagua, ore enkae toki naishorie enashe, Bwana asifiwe. Ore enkae toki naitoki aisho Gachagua, enda tomononi enye. Gachagua, itorikoko duo iyiook enkitok entomononi ino. Ore oshi tenilo nkang'itie, nekiirruj kulo lewa, nikiimuni toonchot pookin. Nekijokini hei, nemitikini iyiook kira ntomonok kiro, kake iyaka duo iyiook entomononi nalotu ainining iyiook. Kekijoki ena tomononi e Gachagua, karibu mami, tomononi karibu, otinyikaki iyiook amu ekiyieu niaku erafiki ang'. Ou taa urafikini. Kekiyieu niaku erafiki ang' nilotu taa enkop ang'. Naa kaitoomon nanu, wou enkang' ai. Wou enkang' ai piilotu ainining intomonok entoki nayieu. Amu Gachagua kekigelu. Ore ina olong, ore dama, kulo ayiok ootegelikia yiok, neimu dama meeta mapingisi. Natabaiki ine wueji amu egira ele tung'ani arrumoo metamayiana Enkai.
Asante mama, makofi ya huyu mama. Kejo Gachagua. Asante sana mama.
Ngotonda Pai akienda kumsalimia Her Excellency na His Excellency ikiwa ni baraka ya mama. Mama ameongea akasema kweli anawapenda viongozi hawa chama hiki, vile ambavyo wanaongoza kwa njia sawa sawa. Asante sana Ngotonda Pai, asante sana Shioleng. Basi tuweze kuingia kwa awamu hii ambayo nitamuita Immaculate Parseina. Utaweza tu kusema machache ili uweze kumkaribisha chairperson wetu, na papo hapo baada ya hapo tutakuwa tunampata gavana mtarajiwa wetu Kanar Seki kutuongoza kwa awamu inayofuata. Immaculate, machache tu tafadhali.
Loompapa taa noo yieyio, payiani lainei, ntoyie esiritai, entasupa, entakwenya. Kaomonu taa pikinchosho ildaikani are pairo ena kutuk apa nashomo ainyang'u te sukuul. Kekincho orusa? Thank you very much. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, and your beautiful wife, Dr. Dorcas, and our Senator Kanar, and all protocol observed. My name is Immaculate Parseina. I'm the younger sister to David Parseina, the chairperson to DCP, and I'm here to introduce him. I am also the founder of one of the vibrant organizations that mentors emerging leaders, and as a decision strategist called Lebra Leadership Network. I'm also a political science student with a master's from the University of Nairobi, and I'm here to introduce my dear brother. Thank you, thank you for the honor. And I want to tell you who David Parseina is to us as a sibling and even as a professional and as a politician. David Parseina was born in Korompoi village, which is where you are today. And you know, today we honor our dad. He left us in 2018, but he left David with his blessings to do the political journey. So let's appreciate our father even in absentia. So David Parseina went to Korompoi Primary School, where he was the best student in KCPE in his year. He went again to Olkejuado High School and went to University of Nairobi, where he did a Bachelor of Mathematics in Statistics, went again and did an MBA and graduated a few years ago. And today he's the DCP chair. And today, as we hand him over to you to lead the actually most vibrant and fastest growing political party, DCP, we hand you a brilliant mind. We hand you a hard-working man. We hand you a brother that we love dearly. And Kaka, I want you to listen to me for 1 minute. Kaka, I want to invite you to this session of glory. And I know in your days of power, men will be willing to help. I know you are a true David of the Bible. You are done killing lions in the forest. You are done killing bears in the forest. I want to welcome you as you walk to the podium. Welcome to your new season, Kaka. Welcome to your season of killing Goliath. Welcome to your season of addressing the nation. Welcome to the leading the country. Welcome to leading Africa. Welcome to leading nations. I honor you, my brother. Karibu.
That was good. That was really powerful. Tupigie Mungu makofi. As I compose myself, Your Excellency, my party leader, the second Deputy President of the Republic of Kenya, and the incoming sixth President of the Republic of Kenya, Mama Pastor Dorcas, Mheshimiwa Senator Seki, ambaye ni Kajiado Senator, and the incoming Governor Kajiado County. All protocol observed in the interest of time. Karibuni nyumbani. This is my humble home, and I take this opportunity to welcome you all. Karibuni sana. Maybe kabla niseme maneno mawili, let me introduce you to my family. Naomba my wife akuje hapa na watoto wangu ili muweze kuwajua. Niko na mama mzazi na niko na mandugu zangu na madada zangu. Naomba tu wakuje kwa haraka niwataje kwa majina. Naomba tu wakuje kwa haraka niwataje ili muweze kuwaona. Wakiendelea kukuja, hii kijiji inaitwa, Your Excellency, Olontoto, Lakini kwa sababu ya hii shule ya hapa karibu ambayo inaitwa Koromboi and being a government facility, saa hii the popular name ya hapa ni Koromboi, lakini the original name ni Olontoto Village. Kwa sababu wamefika, huyu ni bibi wangu anaitwa Eunice, na this is my daughter anaitwa Precious Namnyak. Niko na kijana, sijui kijana yangu ako wapi, anaitwa Parseina Junior. Na huyu ni mama yangu mzazi. This is my mother. Huyu ni ndugu yangu mkubwa anaitwa Jackson Parseina. Huyu pia ni ndugu yangu mkubwa, mimi ndio nafuata yeye, anaitwa Jonathan Parseina, na huyu ni bibi yake. Huyu ndio wanafuatana namna hii, hawajakaa vizuri. Huyu ndio first born na huyu mama ndio second born, anaitwa Emily. My brother Jonathan ndio third born. Mimi ni mtoto wa nne. Haya, ule mwenye alikuwa anani-introduce Immaculate ndiye ananifuata. Iko kijana mwingine anafanya kazi hayuko, ndiye anafuata yeye. Haya, wakili kuja. Wewe unajua unaweza pata kazi hapa haraka haraka. Your Excellency, huyu ndio kitinda mimba anaitwa Soinei Parseina. She is an advocate of the High Court of Kenya. Kwa hivyo hata ile legal team yako iko kotini, ningependa kukupatia huyu msichana aende kotini. Hii vita ya
tumalize kwa mapema. Ni wakili huyu ndio kitinda mimba. Huyu ni ndugu yangu pia anaitwa Lemayan Samuel. Huyu anaitwa Alex. Huyu ndio mtoto wa pili. Huyu wakili anafuata huyu. Anaitwa Susan.
Huyu ni bibi ya ndugu yangu mkubwa Mama Kotende. Huyu ndio ndugu ya baba. Our father is late. This is the old man that was left with us. Ndiye anachunga sisi, anaitwa Mzee Salash. Huyu ni msichana wa kwanza wangu, manake she is our eldest daughter. Ndio msichana wa kwanza wa ule ndugu yangu anaitwa Jackson. Anaitwa Kotende. Huyu tuliuza yeye, tumepewa ng'ombe yote, kwa hivyo tulipeana yeye. Huyu ni kazini yetu kwa sababu ni wa ndugu wetu mwingine wa baba ambaye ni wa Mashuru, anaitwa Ngalai. Haya, huyu pia ni Ngalai mwingine, ni dada ya huyu, na ni wote ni watoto wa ndugu ya baba yangu, ako huko Mashuru. Naomba tu mketi. Thank you so much. Familia ni kubwa, singeweza kuintroduce wote, hawajakuja wote. Your Excellency, let me begin by saying that my names are David Mingati Parseina. I am the national chairman of Democracy for Citizen Party, the most vibrant, the most popular, the most consistent, and the listening party in Kenya. I want to welcome you. This was a special Thanksgiving. Kuambia jamii yetu and the country, thank you. And to use also as a platform to showcase what our party is going to do, what it has done, and what it will do. Let me from the onset announce that the Democracy for Citizen Party is a serious political party that our single aim is not to be an opposition party, but to form the next government. Nataka nitangaze hapa that in the forthcoming election, in 290 constituencies, we shall be fielding candidates for parliamentary. We shall also field candidates in the 47 counties, governorship, senatorial candidates, women reps, and all MCAs in the 1,450 wards. We shall go further. We shall field a candidate in the presidency. Our candidate shall be none other than the incoming sixth president, His Excellency Rigathi Gachagua. Kwa hivyo, we are also the youngest political parties, or amongst the youngest political parties. We are hardly 1 year, and therefore in my Thanksgiving, it is like a commemoration of the most successful party to have gained traction with Kenyans, to be very popular, and therefore we celebrate this moment that we are not only the most progressive, but the most popular party that is agenda-based, that is ideals are to listen to the people. Your Excellency, I think in the provision of our constitution on public participation, because I saw that this was a major discussion in your ongoing case, that we as Democracy for Citizen Party are anchored on the principle of public participation. That is why we are the listening party, na ndio unasikiza chama yetu ni ya kusikiza ground. We want to listen to the people. We have already won 3 elected members of County Assembly. One of them is in Narok County, and it is in the Maa Nation. We have one in Western and one in Kariobangi. We are therefore a national party. Iko watu wanapeleka porojo katika nchi hii, wanasema hii ni chama ya mlima. Mimi nataka kuuliza watu kama vile party leader wangu anauliza. Mimi David Parseina, mimi nimetoka mountain. Si mimi ni mtu ya Kajiado? Si mama yangu mmeona ni Masai? Mimi ndio national chairman. Kwa hivyo hii chama ni ya Wamasai. This is more a Masai party than it is a mountain party. But more importantly, it is a national party. Kwa hivyo ile watu wanatuuzia mambo ya kusema this is a tribal party, give us a break. Give us a break. This is a national party. We mean business. We are serious. We want to capture power. And more importantly, Your Excellency, kwa sababu sisi ni watu tunapenda haki. And one of the reasons we like you and we love you is because you love justice. Your principles are anchored in the provisions of our constitution on the rule of law, which provides on the Bill of Rights that Kenyans are free to assemble, to associate, and to gather to discuss their issues, which provides that human life is precious. We cannot therefore support a government or a political formation that its main agenda is to kill our children and our destinies and our futures. Kwa hivyo tukisema one term, kama jamii ya Kimasai, sisi tunakushukuru not only by appointing one of our own as a national chairman, but for inviting us to the national table so that our agendas, our development agendas, our issues of development begin to matter. Iko watu ajenda yao kubwa wakienda Masaini ni kwenda kupima mashamba na kukula nyama. We thank you because through this process, the Maasai nation and all communities in our land shall get their fair share of development that is equitable, fair, and transparent. I think one of the reasons that our constitution provides for equalization fund is so that regions that were not developed before can grow in equal length with regions that had grown before. Nataka niwaambie watu, and sorry for making this example. Kajiado County are more closer to the city than Murang'a County. But because we lack a consistent agenda, a government that deliberately want to bring development to us, we have no tarmac roads, we have no electricity, our children are not employed, we have no meaning in the government of the day. Na tukiambiwa tumeandikwa karani huko kwa Ikulu, karani peke yake akiandikwa, hii jamii itakula karani? Hii jamii itakula karani? Karani mmoja peke yake anatosha hii community? We need roads, we need electricity, we need jobs. And more importantly, we need dignity and respect for this community. Your Excellency, kwa sababu sitaki kuongea sana, as I take this opportunity to welcome all party officials ambayo wametujoin kwa hii function, nataka wakuje hapa, lakini nataka niwaambie jamii ya Wamasai, all nomads and all minorities, that DCP is home away from home. This is where your policies and matters will be listened and accounted for.
Nataka kuambia jamii yetu kuanzia Rendile, kuanzia Samburu, kuanzia Baringo, kuanzia Narok, Transmara mpaka Taita Taveta, chama ya kabila la Masai na the nomads and the Kenyan people ni chama cha DCP. Mara na baline keja lo Maasai aina joki ndai inji, kwa sababu wanaweza enda kusema national chairman hata ni mtu ya mlima ajui lugha yao. Wacha niwaambie namna hii. Lo Maasai atejo karibu oleng. Natejo ashe oleng amu ishooki yiok ng'ole olorika le national chairman. Naa ore Ole Seki aa ninye oaku orgavanai naa ninye tenakata osenetai naa principal tena chama e DCP. Metaa ore ena misa naorieki nkishu netii Ole Seki. Emioshoki Enkai. Ore pee kitijing'a ena misa e kitaifa naa kakijo paa ore enkerai ormaasani nayieu esiai, orbaribara oyieu nesheti, enkare nayieu neuduni, enkerai naishori nafasi esiai, netum ormaasani haki enye. Kake mepii ake eponunui ake enakop naa ilchambai eponunui ainyang'u nenyai inkiri kake metum ormaasani haki nara enenye. Neeku kayieu najoki irmaasai ore tesipata Enkai amu kejo oshi irmaasai edol enkerai nyoo lainyamok itu edol nyoo. Naa ore amu kara sinanu enkerai, kayieu najoki intae atodua lainyamok. Neeku kayieu najoki intae mikipuo endaalo natii irkulie niyiololo matotoni tenewueji amu ninye etii eseriani naa ninye etii puaan ormaasai. I want to announce that the moment for the Maa Nation has come. We are prepared and ready for national leadership. Even the position of deputy president and the presidency, this community can take. We are ready for that moment. Your Excellency, we are ready to participate in a conversation that builds a stronger nation that is cohesive, progressive, devoid of corruption, and governed by the rule of law. Thank you very much, and God bless you. Let me take this opportunity to introduce, this is my vice chair. Nataka kwa sababu nyinyi ni watu wangwana, nitakupatia microphone useme jina yako and your position. And kindly, kwa sababu hatuna muda, alafu unaenda unakaa chini. Thank you very much. This is the great team I lead. This is the great team I lead. Niko na SG wangu hapa, niko na vice chair, and more importantly, Lo Maasai. Kiata Kajiado national chairman, nikiata Narok deputy SG, la walena kopinyo Maasai. Maybe just because, not for discrimination purposes, but because we are in this community, nitaomba tu wewe utabaki, useme one word. Thank you so much.
Haya, asante, asante mkubwa wetu Second Deputy President, Her Excellency na watu wote. Hamjambo? Harambee! Harambee! Haya, kutoka Kiambu, mimi ndio Deputy National Chairperson wa DCP na chairman anatuendesha vizuri sana, mshikilie yeye, na ili hiki ndicho chama ambacho kinatengeneza serikali inakuja. Mungu awabariki sana na tuendelee kusukuma one term. Asanteni.
Thank you, Your Excellency, Party Leader, and protocol observed. Mimi naitwa Mercy Wanjiku Gakuya from Nairobi County, nasimamia National Secretary wa masomo ama wa education. Asanteni.
Kajiado hamjambo. Nami kwa majina naitwa Ezra Nobaga, mimi ndiye Secretary General, natoka huko Kisii. Nashukuru sana kwa kuungana na nyinyi na tumefurahia sana chairman kwa hii kiti ulipewa na naona unaishikilia vizuri. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Ambassador Abubakar Abdi Ogle. Mimi ni Deputy National Organizing Secretary ya DCP. Na bwana Chairman, naomba tafadhali niongezee muda kidogo kwa sababu nazungumza kwa niaba ya I have a particular relationship with the chairman. Tuko pastoralists, wafugaji pamoja. Na unajua for far too long sisi tukiwa wafugaji tumetumika kama like whatever, we have been misused for far too long. When you see a desperate administration hanging on to nothing, What they can only do is to cause a conflict. Na because wanajua culturally sisi watu wa wafugaji tuko na conflict, lazima wanaanzisha conflict nchi nzima kupitia wafugaji. That what is happening in Mwingi between the Somalis and the Wakambas is a state-sponsored nonsense. It is not there, it is not part of us, and we will never be used. We will never be used. We will never be used. Hakuna ugomvi kati ya Wasomali na Wakamba, hakuna ugomvi kati ya Wameru na Borana, hakuna ugomvi kati ya wafugaji wote na Wakenya wengine. We are part of Kenya, we want to be part of Kenya, and we shall demand to be part of Kenya. We are not going to be misused for any longer than this one. Hii imetumika miaka yote ya Moi. Na huyu Kasongo pia anataka kutufanyia hiyo whatever. No way. We will not allow that one. Hiyo hatuwezi. Hiyo hatuwezi. Asante sana.
Wewe ni official.
Hamujambo. Hamujambo mara ya pili. Nikisema harambee nataka kusikia one term tafadhali. Nataka hiyo one term ifike Northern Kenya. Kwa hivyo tafadhali muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Harambee! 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 Basi mimi naitwa Ahmed Mohamed Alhaji kutoka Northern Kenya, Garissa Township. Na mimi ndio mwanzilishi wa hapa Northern Kenya ambaye wale wameingia katika DCP na tunashikilia. Na juzi nimeenda Garissa Township na tukafanya meeting na nikaita rally kubwa sana na watu wakajitokeza vizuri na wakatualika vizuri sana na walikuja katika baraza hiyo na wamekubali DCP na His Excellency Rigathi Gachagua. Kwa hivyo nataka watu wa Garissa wajue kwamba sisi tuko katika DCP na tutakuwa mpaka mwisho. Kwa hivyo thank you very much. Nashukuru Bwana Pastor our chairman vile ambayo umeendesha hii kazi. Thank you.
Asante sana. Kwa kifupi, kutoka Nakuru County, jina ni Dr. Peter Mbae, katibu wa mipango na mambo ya masuala ya uchumi katika chama. Mhubiri umesema tukuwe na imani. Imani yetu sisi wote ni kwamba Kasongo ataenda nyumbani tarehe 10 August next year. Mimi nasema hivyo katika jina la Mungu Baba, jina la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na zote tuseme amen. Asante.
Jina.
Kajiado hoye! Kajiado hoye! Kama unaniona nipungie mkono tafadhali, kwa mkono, kwa mkono. Asanti. Kwa majina ni Wilson Kanyago, mimi ndio National Student Caucus Chair na mimi naongoza wanafunzi. Wanafunzi hoye! Najua hapa hakuna wanafunzi. His Excellency Riggy G, asanti sana kwa kutushikilia. Lakini mimi niko na mambo moja. Huu jamaa akikusukuma sana, itisha maandamano twende. Tusukume yeye kabisa. Asanti.
Wacha nipatie Deputy SG.
Ashe oleng. Your Excellency, my party leader, Rigathi Gachagua, Your Excellency, Pastor Dorcas, Seki, Gogoyo, entasupa Lomaasai pooki, entasupa kaigil. Ore taa toonkarn naa kaaji Ole Kamwaro. Nanu oshi ining'ining eji olakili Ole Kamwaro anaa Orpuya. Naing'ua enkare Narok. Ekining'itoto? Itoning'o aikata ina arna? Ekining'ini oshi te redio? Nanu taa oshi ele oji Orpuya. Nara olakili tenkisuma. Naa enchooki mairorie ntae Lomaasai amu aing'ua Narok. Naa kara ole Odomong'i. Ketii Odomong'i ene? Ketii Odomong'i ene? Ashe oleng. Your Excellency, allow me to address the Maasai nation from this ground. Because on 14th of February, tulikuwa huko Narok Melili, na uliona vile umepokelewa. I want to speak to the Maasai nation today that this is your time to determine your political destiny. And that moment is now. And the only way you can change your political destiny is by associating yourself with DCP. DCP is a national party. And most importantly, to the Maasai nation, this is your party. And why do I say so? Ore chairman lang naa Ole Parseina lele tinakata. Ore nanu, I'm the National Deputy Secretary General. Ore Secretary General lang naa Irkisii eing'uaa. When they say that Riggy G is a tribalist, and yet the formation of a political party, the outfit, hata you can see a national face, alafu mnasema ati yeye ni mkabila. Ayiolo kilikuwa telo Maasai, amaa ele payian oton tene imkabila? Imkabila? Ayaki ntae enkirorokino naing'uaa Narok. Najoki ntae lo Maasai, ore osiligi lang the Maasai nation naa ele murrani likirukurukore. Nayawua duo aliki ajoki ntae ore Narok nikishomo yiok one term, nikitejo Kasongo must go na hiyo uongo yake. Kasongo must go. And I want to speak to the Maasai nation here. Ntae hatumutaki, nyinyi ndio mmemalizwa na Kasongo kwanza. Mlikuwa mnafikiri ni Narok peke yake. Maasai Mara imeenda. Hata wildebeest wenyewe karibu waingie DCP kwa sababu wamefungiwa mahali ya kwenda kwa mto na Kasongo. Hapa sasa Nkibukoni tenewueji. Oyiolo Maasai kitu Nkibukoni tene? Kitu ya Nkibukoni? Huyu jamaa ako na appetite ya mashamba ya Wamasai, and the only rescue is to go to Gachagua apambane na huyo mwanaume. Ekirikino kining'itoto? Lo Maasai ibung'aki ntoki kulo murran. Lele ormurrani oji Ole Seki. Nele likae oji Nkokoyo. Ore ena series nikitii lolo Meriapi amu ore olesho. Ore ake peyie kijing siadi ele murrani naa ekimitu ntae. Naa ekimitu ntae. Naa lele murrani. Today we are at the national table discussing about our destiny. Ore peimakini imbaa e Kenya, etii Ole Parsaina ene, etii Ole Kamwaro, etii Nkokoyo, etii Ole Seki, anyoo dii eton iyieu kulo Maasai? Anyoo eton iyieu? Aya, harambee! Ira ntae le one term? Eitu dii ening Irpurko. Harambee! O Kasongo! Kasongo must go, si ndio? O Kasongo! Aende. If it were not for Riggy G the other day, ambaye amefanya personal sacrifices yake, mpaka including his life, mpaka karibu hata watoto wake mpaka na bibi yake, kutetea Kenya. Juzi kama sio ndiye alizungumza, hata huyu Kasongo angesimama kwa juu ya magari kusema mafuta ipunguzwe. Sasa Riggy G, my friend, vile msema, watoto amesema hapa, wewe ukiitisha mgomo, hata wamama juzi Narok wamesema itisha mgomo na tutaandamana. Ashe oleng, namayian intae Enkai. Thank you, Your Excellency.
Your Excellency, nataka huyu kijana anaitwa Andrew Mwesha. Last time alitaka kusimama kiti ya ubunge na alikuwa ameingia katika chama cha ODM na ni mtu ya clan yetu na ni kijana shupavu, na nikaongelesha yeye na nikamwambia atoke kwa ODM kwa sababu sisi na familia yote tunaenda na DCP. So he has been in the ODM Youth Wing na leo nataka ajoin DCP Youth Wing na atembee na mbogi yetu. Wacha tu atusalimie. 30 seconds.
Thank you. Your Excellency Rigathi Gachagua, Mama Boys, Governor mtarajiwa Seki, Ngogoyo, wabunge wote, Olmaasai pookin na wananchi wote, hamjambo? Hamjambo tena. Olashe lai Mheshimiwa Parseina, aewuo taata ajoki pongezi. Ayiolo esafari nikishomoita, naajoki apa tina kata yiolo amu epir enkishon dukuya nepir siadi, kaang'oroki apa ina tiket tina kata. Aewuo taata ake ajoki yiolo amu kitamayiana Enkai nikincho olorika sapuk tenchama sapuk, kekimpang'u toonchamai nikitii aaponu aang'oroki iyie. Yiolo sii king'orito iyie, niking'or iloing'ok liboitare, niking'or oloing'oni litii nkesen loldala le kutuk oji Ole Seki. Your Excellency, mimi nataka nikukaribishe Kajiado. Naungana na viongozi wote na wananchi wote kukukaribisha Kajiado. Wamasai na wakazi wa Kajiado kwa jumla wanakupenda. Your Excellency, mimi pia nataka nikushukuru. Unajua sisi tulikuwa pande ile ingine. Tukakaa, tukaangalia, tukaona hii DCP iko na principal anaitwa Senator Seki kutoka huku kwetu. Hii DCP iko na chairman Mheshimiwa Parseina kutoka huku kwetu.
Hii DCP iko na Super MP Ngogoyo kutoka ukwetu. Tukasema tutatoka pande ile ingine tukuje tujiunge na viongozi wetu tukiomba Mungu, kwa sababu mimi najua huko mbele mambo ni one term. Ati mambo ni harambee. Asanteni sana.
Your Excellency, huyu Senator Kanchory ni mtu ya rika yangu. Na ore Lomaasai ore painye Ole Kanchory amu lele, etii iltung'anak oojito ore Irkaputiei anaki olosho le Naresho nemetii emisa Ole Seki. Naa kayieu naitodol naa ajo ore ele murrani oji Kanchory negira aing'oru olorika le Senate. Amu olorika le Senate mejing' Irkaputiei emisa. Kiata likae taani otii ene lang' oji Garang lenkang'.